Sauti ya Msichana Tai.
Katika hii haki ya kunyimwa elimu mtoto wa kike, athari nyingine mtoto wa kike, yani ndoto yake ya jambo fulani inazima. Kwa mfano, huyu mtoto wa kike alikuwa na tamani awe mtu fulani, kwa mfano rubani. Sasa anapokatazwa, yani ndoto yake inazima. Mimi nitatoa kwa mfano kadogo. Yani, kuna ndugu yangu mmoja ambaye sio ndugu, yani ni bibi yangu. Yani ndoto yake ilikuwa ni kuwa polisi. Yani mpaka leo bibi yangu analalamika, anasema yani ndoto yangu mimi ilikuwa ni polisi. Yani mpaka sasa hivi wanalalamika, mjomba wangu alinikataza kusoma. Kwa angenipa elimu ya kusoma, yani angenipa haki ya kusoma, nadhani sasa hivi ningekuwa polisi. Yaani sasa hivi angekuwa labda anakula hata pensheni yake kwa sababu ameshazeeka, kwa angekuwa anakula pensheni mwaka hadi miezi, mwezi hadi mwezi. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa kweli. Kwa athari ambayo anaipata ni ndoto yake kuzima mtoto wa kike asipopewa elimu.
Kuwa na msongo wa mawazo pale ambapo atakuwa akienda shamba, anaenda mwenyewe, afu kaka zake wameenda shuleni. Hapo hivi akifika kule shambani, anapokuwa kwa mfano analima au anavuna, lazima atakuwa na mawazo, anasema kwani mimi haki yangu kubwa hasa ni nini? Kwa hapo hivi itapelekea yeye kutokuwa, yani hatakuwa vizuri kiakili, kwa sababu muda mwingi yeye atakuwa anawaza tu kwamba haki yake ni nini, kama kusoma hajasoma, muda wote ni kwenda shambani, toka shambani anaingia jikoni.
Kutokana na mila kandamizi, baadhi ya makabila mfano Waikizu, Wakurya na Wakurya, kwenye baadhi ya familia walikuwa hawana uwezo wa kumpeleka mtoto shule. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaamini kilimo ndio mtatuzi wa matatizo yao yote na sio elimu.
Kuwa tegemezi, mfano katika mahitaji, unakuta akikosa haki ya kupata elimu anakuwa na uwezo wa kuwa na ujuzi wa kutengeneza mfano kitu chochote cha kumuingizia kipato, kwa anakuwa anategemea mtu au anategemea wazazi.
Anakosa ujasiri kufanya mambo ya aina yoyote ile, maana anakuwa hana uelewa aina yoyote, mila zimemkandamiza.
Kitu kingine, yani athari yake inatokea ananyanyasika, yani ananyanyasika kwenye ndoa. Mfano, yani mtoto wa kike ameolewa kwenye umri mdogo, atakapoolewa na hana elimu yoyote, lazima yule mwanaume awe anamnyanyasa kwa sababu yani hana maamuzi yoyote ya kufanya, yani kutokana na elimu, labda amepelekwa shule, amefundishwa hivi sana, anatakiwa apewe haki, kwa hiyo lazima anyanyasike.
Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kwenye kurasa zetu za kijamii. Msichana TV ni nguvu ya jamii.